Our children and even the lives of our household.
Viongozi kutoka eneo bunge la Lamu Mashariki katika kaunti ya Lamu wamebuni mbinu ya kuunganisha wakazi wa sehemu hiyo kupitia michezo. Eneo hilo ambalo lilijulikana kwa visa vya utovu wa usalama, matumizi ya mihadarati na mauaji ya kinyama, sasa limeanza kupata amani baada ya viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo Mohamed. Visa vya mauaji ya maafisa wa polisi na wale wa utawala wakiwemo machifu vimesitishwa kwa sasa. Mwaka umekamilika bila tukio lolote la usalama. Ruweida kupitia kwa mashindano ya mpira wa miguu ameweza kuleta vijana pamoja na ananuia kuandaa michezo hiyo kila baada ya miezi mitatu ili kuwapa vijana fursa ya kujinasua kutoka katika matumizi ya mihadarati na pia kutumika kuleta uhasama eneo hilo.
Binadamu ni mwenye kupenda anasa za dunia. Sasa hakuna palipopote pa kuenda ili ajifurahishe. Sasa ndio sana anakuwa rahisi kwa trapped kwa mambo ya drugs. Sasa tukifanya hizi pia zitaleta yani mambo kama mimi sisi tumefanya county wafanya na wengine wote NGOs nini wafanye hizi mambo za tournament, itasaidia kwa sababu hakuna pahali pa starehe huku kwenda.
Kulingana na mheshimiwa kuwasili na kuweza CDF kuelekeza kwa zile pesa za sport kwamba zitumike, nafikiri si tuna furaha, si sisi peke yetu, wazee, kwa sababu tuna matumaini kuna vijana watacheza Bandari, tuna matumaini kuna vijana waweza kucheza paka Harambee Star. Ni watoto wako wenye vipaji vya kutosha.
Nafikiri lengo na shabaha, licha ya kwamba lengo lao kubwa ilikuwa ni kukuza talanta, lakini kwa upande wetu si talanta peke yake. Lengo ni kwamba kuwa na uwiano mwema baina ya kijiji kimoja na kijiji kingine. Yale mambo ambayo yalikuwa ya kivita, uhasama zama zile, tunajaribu kuondosha huo uhasama kwa kupitia michezo. Kwa hivyo tunakuza talanta ndiyo, lakini vile vile tunajaribu kukuza umoja na ushirikiano wa kijiji kimoja hadi kingine.
Tuangazie masuala mengine sasa, ikiwemo siasa. Aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga amekanusha madai